Vipi?
Unajua mimi nipiga kelele kwa ajili gani?
Kuna nini?
Rafiki, mimi naumwa haja ya mkojo.
Eh?
Mimi naumwa haja kiutu uzima.
Kumbe. Umusa kanikimbia.
Unasemaje?
Kanikimbia.
Kaa ulinde hapa. Na bwana, asitoke mtu yeyote mpaka nitakaporudi. Kile kiumbe gani? Au mizimu ambayo imeamua kutushushia kiumbe kipya? Au hiki ndio kitakuwa kimemmeza Umusa hiki? Maana nimezunguka msitu wote sijamuona.
Umempata?
Hapana.
Hii ni laana. Haijawahi kutokea hata mwaka mmoja. Sasa ili zoezi tunagailisha alitakiwi tena liwe leo. Twendeni kwa chifu.
Mwakachoka, umenivunja imani. Imani yangu kwako imepungua sana. Nilikupa kazi ya ulinzi. Unaponiambia sije Umusu akatoroka, sije nikatoroka, mimi sikuelewi. Hebu nyosha maelezo nijue ni nini kilitokea mpaka Umusu ametoroka mikononi mwako.
Chifu, hata siku moja sijawahi kuharibu kazi yangu na sijawahi kukupinga chifu wangu. Tulikuwa njiani, binti akadai anataka kujisaidia, nikamwambia aende, lakini hakwenda peke yake.
Nilimwambia Kajani amsindikize, na hapo ndipo akatoroka.
Kajani,
Naam chifu.
unanivunja imani. Huyu ni mlinzi ambaye nipo na wewe muda mwingi sana. Mwanamke huyu msichana kushinda Umuso kweli anatoka mikononi mwako? Kajani kweli? Wewe ni mlinzi wa aina gani? Sawa. Nyabena, tunafanyaje na nini kifanyike kwa hili lililotokea?
Chifu, kwa hili lililotokea ni ishara mbaya kwetu, haijawahi kutokea hata mwaka mmoja katika himaya hii. Sasa basi, lazima tubadili mwelekeo. Ushauri wangu tufate kama hadithi za zamani zinazosema, jambo likiharibika tuliahirishe. Kwa hiyo hata ukeketaji tuahirishe mwaka huu, tufanye mwakani, maana tayari imeshakuwa nuksi kwetu, tena ni mkosi mkubwa. Na kuomba chifu wangu, lizia ushauri wangu.
Nimekuelewa. Taahirisha mpaka mwakani. Lakini nakupa kazi, mbwa kachoka. Hakikisha Umuso anapatikana, iwe usiku iwe mchana, ili imani yako irudi kwangu kama zamani. Umuso arudi hapa katika himaya.
Sawa chifu.
Sawa sawa.
Nimekuelewa.
Mimi na wazo juu ya kutoroka kwa huyo Umuswa. Najua mbwa kachoka asema nitafute Umuswa ajue wapi alipoenda. Aanze kwanza kumkamata mdogo wake, aletwe hapa aujiwe. Bila shaka watakuwa wamepanga jua hili.
Safi sana. Safi sana. Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri. Ni wazo zuri sana.
Sawa.
Kajani, hakikisha mdogo wake Umuso unamleta kwenye himaya, uje kumpa maswali ili atuambie walipanga nini na dada yake, wapi amekwenda na kwa nini ametoroka.
Naam chifu. Sawa chifu.
Chifu, niachie mimi.
Kasema
Wisa.
naona umekawia sana kunisubiri.
Yaani nimekaa muda mrefu sana mpaka nimechoka.
Basi tuwahi twende. Lendema, subiri kwanza.
Nakujua vizuri na umbea wako, maana miti ya kijiji hiki chote nakujua kuwa wewe mbea. Haya, nipe habari.
Kama unavyonijua sana, sikusagi kitu. Hivi unajua ni kwa nini Umusu amekimbia kukeketa?
Sijui.
Kwa macho yangu mawili na kwa masikio yangu mawili nimemsikia Nyobena akimwambia chifu kuwa ile ni laana katika familia yao,
We, itakuwa laana kweli.
kwa sababu hata baba yake, mama yake pia hawajulikani walikufa kufa vipi. Haijawahi hata kutokea mwaka mmoja ndani ya himaya ya MBAWA mtu kukimbia kukeketwa.
Kweli, hiyo laana.
Kwa kweli ni laana, tena sio ndogo, ni kubwa. Tuondoke basi tuwahi.
Muda unakaribia, hivi punde hali itakuwa mbaya katika himaya yetu.
Sijakuelewa laana,
Kipo.
Hakuna hata siku moja mvua ikatoka chini ya ardhi na kunyeshea mbingu, lakini leo imetokea katika himaya yetu. Kipo cha kujifunza.
lakini.
Hakuna cha lakini, kipo. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Ni vigumu majivu kuwa mkaa, ni sawa na kupukutisha muda.
Vita vya panzi furaha kwa kunguru. Mimi kunguru mnyonge, acha panzi wapigane, nichukue minofu yangu. Layana, ningejua anachokula nyuki, nisingethubutu kusema asali ni tamu. Chifu, kabla kupata madaraka tulikaa tukakubaliana, lakini ulivyoingia kwenye madaraka tukakaa tukakubaliana hautofanya jambo lolote bila kunishauri mimi kama ni mshauri mkuu katika himaya hii. Lakini ulivyoingia kwenye madaraka uko tofauti na makubaliano yetu.
Kipo, wewe ndio mshauri wangu. Sasa nashindwa kuelewa unaponiambia nimekwenda kinyume na makubaliano. Makubaliano gani ambayo tumeyapanga mimi na wewe sasa hivi nakwenda kinyume nayo?
Chifu, najua unajua, na ndani ya utawala wako matendo unayofanya nahisi unafahamu, hususani kwa wanahimaya mpaka kwa mke wangu.
Kipo, nadhani umesahau kuwa mimi sasa ndio chifu wa himaya nzima hii ya MBAWA. Tokea nikamate madaraka nimetengeneza sheria kwa wanahimaya wote. Hiyo sheria haiangalii nani wala nani. Alafu kama kufanya mapenzi na mkeo, naye pia ni mwanahimaya wa MBAWA. Kwa hiyo sidhani hapo kama yatakuwa nimekiuka kama unavyosema nimekiuka makubaliano. Kipo, kuwa na amani.
Chifu, mpaka kwa mke wangu mimi. Umefurahi sasa? Mke wangu amejiua baada ya kumtendea unyama.
Kipo, mkeo kujiua hayo ni maamuzi yake tu. Kwani ni wasichana wangapi mimi nimetembea nao kwenye hii himaya na hawakujiua? Alafu hakuna atakayebaki katika hii dunia, watu wote sisi tutakufa. Hivyo kuwa na amani Kipo.
Subiri. Mbona nakuona kama mtu uliyepoteza amani, furaha na matumaini, kama mtu ambaye anajua anakufa lini. Najua unanifahamu mimi ni nani katika hii himaya, na uwezo wa kujua yaliyojificha na yaliyo wazi. Mkeo ni mjamzito na mimba hiyo ni ya chifu.